Asante kwa kuchagua Special 4U TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Bana, maswali yamezungumzwa sana, yameulizwa mengi sana, lakini majibu yakatoka machache sana, watu wakitaka kupata kile kilicho na uhakika kabisa. Je, ni kweli Riggy G anakwenda nyumbani? Ingawa ukipita kila mahali kuna baadhi wanasema aende, wengine wanasema abaki, wengine wanasema waende wote. Kwa hiyo kuna majibu matatu. Mmoja anasema aende, mwingine anasema abaki, mwingine anasema waende wote. Sasa je, amtaki hata abaki, amtaki hata wabaki wote? Anyway, kubwa zaidi ninachokizungumzia ni kuhusiana na Dastan Omari ambaye yeye ni lawyer ambaye amesimama upande wa Riggy G ama Gachagua, akizungumza na kusema kwamba kilichofanyika pale bungeni ni kinyume na sheria, lakini kile pia alichokifanya rais wa Jamhuri ya Kenya ni kinyume na sheria kabisa, kwa sababu haikutakiwa kufanyika hivyo, haikutakiwa kwenda mbio hivyo, kwa sababu yeye anasema kwamba upon an impeachment the president has 14 days to nominate, lakini yeye rais aliweza kutumia masaa 3 tu baada ya impeachment. Yani inamaanisha wakati Riggy G amefanyiwa impeachment pale amekataliwa, basi rais alitakiwa achukue siku 14 ndipo aweze kumchagua mtu mwingine, lakini yeye alitumia tu masaa 3 leta akamchagua Bwana Kindiki. Lakini pia anasema katiba inasema kwamba ama inatupatia kwamba ama inaipatia bunge 60 days kujibu maswali, lakini ilitumia kama 15 minutes kuweza kujibu haya maswali, so kitu ambacho hakiwezekani. Na Riggy G anasema kwamba hawezi kutoka pale mpaka mwaka wa 2027. Mimi nataka tumsikilize hapa Dastan Omari ambaye ni lawyer mkubwa sana, amezungumza, amesoti kesi nyingi sana, na sidhani kama hii itamwangusha. Ikimwangusha basi atakuwa kidogo ameanguka nayo. Tumsikilize hapa Dastan Omari.
All Kenyans know that the National Assembly and the Senate completely ignored the law and did politics by hounding out the deputy president from office. Surprisingly, in Parliament and in Senate, the team that was after the removal of the deputy president was composed of seasoned lawyers who were suffering from legal amnesia. They forgot that after their drama, the next battlefield is at the High Court. A matter came up today at the High Court. Remember, the law provides that upon an impeachment, the president has 14 days to nominate. He nominated 3 hours after the impeachment. The Constitution provides that Parliament shall have 60 days to deal with this question. Parliament sat within 15 minutes and they gazetted that they have approved Professor Kindiki to be the deputy president nominee. A swearing-in ceremony was arranged at Uhuru Gardens the next day. And that's why I say, Mr. President, your legal team has failed you. You are finding yourself in a crisis created, masterminded by incompetent legal advisors surrounding the head of state. The law on the assumption of office of the deputy president is that upon the determination this is the person To be appointed. That appointment must be done the next Tuesday after that determination. That Tuesday will be declared a national holiday. That national holiday, that deputy president-elect shall take oath of office between 10 to 2 p.m. What was happening at Uhuru Gardens is a complete sham and an abuse of the constitutional and constitutionalism in Kenya. Today, the state came to pick an order that they have vacated the interim orders. My clients, Sheria Mtaani, and very many petitioners had filed petitions. They were certified by the judges. The judges referred those matters to the Chief Justice for empanelment on the 18th. The Deputy Chief Justice simply picked the files that had interim orders and brought them to court for them to be vacated. That scheme goes deep into very serious questions of politics. What was the position of the judiciary, the DCJ, in the elections of 2017? We have got to go back to the history. Where is the D? Where is the CJ? The CJ's whereabouts are not there. And the CJ today has surfaced to send condolences of the loss of a magistrate. Serious contradictions. We are telling those UDA members, those who think that impeaching Gachagua is a walk on the park. We are now in the arena where the Constitution and the law applies. The courts after the High Court, any party that will lose this matter will go to the Court of Appeal. Any party that will lose this matter will go to the Supreme Court. And I'm telling Kenyans, the deputy president shall be in office until around March 2027, when they will part away and each will form a political party to contest the elections of 2027. We are calling upon the judiciary to follow the law. And I'm appealing to the media. You are the custodians of the people's rights. Proceed. We have information. An application is supposed to be done to gag the media that this matter is of national security question. A good friend, Senator Maanzo, will deal with that. We shall protect the freedom of the media to air everything. There is no national security question. We will be very ready, alert to defend Riggy G. And Riggy G, with his over 7 million votes, has a right that every Kenyan follows this matter to the end. Aluta continue, and we, as of now, we are aware the security organs have been removed from the deputy presidents, which is contemptuous of the court order. There is no constitutional crisis. There is no constitutional crisis. Anybody raising the question that this matter needs to be dealt with because it's a national constitutional crisis, where is IEBC? Remember, Kindiki's academic certificates, Kindiki's ID, Kindiki's voter registration, Kindiki's passport, Kindiki's qualification can only be vetted by the chairman of IEBC. President cannot be. That is the next phase. The nominee that has been put across does not meet the constitutional and statutory requirement to be appointed a deputy president. That is the next phase. So that's what I'm saying, Mr. President, sack all those people around you and get people like Manzo to advise you the law properly. Thank you.
Hayo ndio aliyozungumza Dastan Omari, na mwisho akimalizia kuhusiana na maneno akisema aluta continua, yani kwamba mapambano yanaendelea, lakini pia amemwambia rais kwamba afute hao watu wote wanaomshauri kwa sababu wanaonekana ushauri wanaompatia si ushauri unaofaa. Anatakiwa atafute watu yakinifu, watu wa makini, watu wenye weredi, watu wenye usanifu, watu wenye ustadi, watu wanaoweza kutengeneza kitu ambacho kikaendana na story ambayo inaendelea. Si unatengeneza scenario tu ya haraka haraka, wanamkimbiza hapa, wanampeleka kule, anasema washauri wake hawamshauri kama inavyopaswa. Kwenye comment pana kuhusu sana kupitia hapa Special 4u TV. Na mimi sijasema maneno hayo, lakini mimi nimechukua kile ambacho kimesemwa na Dastan Omari, lakini video nadhani umemsikiliza mwenyewe Dastan Omari akizungumza maneno yake. Amezungumza marefu sana, siwezi kuyanukuu yote, nimechukua yale machache tu ambayo nimeona yanaweza kukushika kidogo ukaelewa kidogo, nimeweza kuyachukua, lakini mengi ameyazungumza mwenyewe. Mimi sina mengi, wacha niishie hapo, na ni Jack Special kutokea Special 4u TV. Wanakuambia mlango huu ukifungwa basi mwingine unafunguliwa. Alafu ushawahi kujiuliza ni kwa nini pupuu haina miba lakini wakati wa kutoka inakuuma? Be simple, be social. Asante sana.